Ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza ukaenda pale ukasubscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Kwa kufanya hivyo unasaidia kusambaza ujumbe huu wa Kristo kupitia mtandao wa kijamii. Pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Utakaposikiliza tafadhali nenda pale subscribe, lakini ukishasikiliza tunaomba uweze kushare na watu wengine. Na kama ungependa kupata mafundisho ambayo ni zaidi ya nusu saa, basi yanapatikana katika podcast zetu hizi ambazo nimezitaja. Pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi una uwezo wa kutuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaungwa katika grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo. Ninasema asante sana kwa uaminifu wako. Unathibitisha kwa vitendo kwamba hakika wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Alisema tukahubiri Injili kwa kila kiumbe na tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa. Unaweza usijue, unaweza usione, lakini nakuhakikishia maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Asante kwa maana wewe kila mara unapoomba unaruhusu Roho wa Kristo aweze kutembea na kutenda kazi katika mioyo na fahamu za watu ambao wanasikiliza, na kwa maana hiyo kusudi na mapenzi ya Mungu yanatimia. Kwa hiyo wewe ni partner wa muhimu sana kwa Roho Mtakatifu. Kumbuka tu unapokuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji, basi omba sasa na Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Lakini pia usisahau kumwomba Bwana kwamba apeleke kwa nguvu za Roho Mtakatifu pamoja na jeshi la malaika aweze kukusanya watu na kuwasababisha watu waweze kuwa katika sehemu sahihi kwa wakati sahihi, wakutane na mafundisho ya Kristo. Iwe ni kwenye redio, iwe wakiwa wako barabarani, iwe hata wakiwa kwenye kilabu cha pombe. Wafungue redio wasikilize, wakutane na kitu hapo. Ama kwenye mitandao ya kijamii, mtu anaenda kutafuta mambo ya kijingajinga, umbea umbea kwenye mitandao ya kijamii, basi akutane na Injili, mafundisho ya Kristo, ili maisha yake yaweze kubadilika. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ambayo ni maamuzi thabiti kabisa. Umekataa kutetereka, umekataa kuyumbishwa, na kwamba kila mwezi kwa sadaka yako ya upendo umehakikisha kwamba unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kumbuka rafiki, kama ninavyosema, kuna watu ambao hawatakaa wakutane na injili isipokuwa wamesikia kupitia katika redio, labda kwa sababu ya kijiografia eneo ambalo wanakaa halifikiki kwa urahisi na watumishi wa Mungu, ama ni kwa sababu tu kuna mambo ambao wanahisi waliyafanya mabaya na kwa maana wanahisi Mungu anawachukia, kwa hiyo hawataki kwenda makanisani tena. Ama kuna watu ambao labda kile ambacho wanakisikia katika makanisa hawaridhiki nacho na wangetaka kusikia lugha ya mtu ambaye iko tofauti kidogo. Na vipindi hivi vya Neema na Kweli, mafundisho ya Kristo, kumbuka tunafundisha tofauti kidogo, kwa hiyo yanaweza akawagusa na kuwasababisha wakaja ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo fedha yako inaleta tofauti kubwa mno, upendo wako unaleta tofauti kubwa mno, ukarimu wako unabadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo nakuhakikishia siku tutakayosimama mbele ya kiti cha enzi cha Kristo utashangaa jinsi ambavyo tutaonyeshwa nafsi chungu mzima ambazo ziliguswa na kubadilishwa kwa sababu ya sadaka yako ya upendo. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Basi moja kwa moja tunaenda kwenye Wafilipi mlango ule wa 4, na jana tulikuwa tumeanza kuangalia mstari ule wa 10 mpaka wa 13.
Na actually mpaka 15. Kwa hiyo leo hii nataka tuangalie tena 10 mpaka 15, alafu kuna mambo kadhaa nataka tuyajadili. Anasema Paulo, nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa na najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na wingi na kupungukiwa. Alafu anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na Paulo anasema hapa kwamba anawaandikia na kugusia habari ya mahitaji. Anasema sio kwa sababu nina mahitaji, lakini kwa sababu mmenitumia na nimeona mwamko wenu na nimeona moyo wenu wa kunihudumia. Anasema mimi mkinihudumia ama msiponihudumia haina shida, nitaendelea kuishi. Kwa sababu gani? Utoshelevu wangu na nguvu yangu inayoniwezesha mimi kuwa na utoshelevu ni Kristo. Ni ile nguvu ambayo inatoka kwa Kristo. Kwa kabla ya kuzungumzia hapa, nizungumzie kitu kidogo hapa kwamba saa nyingine tunapata challenge. Mtu kama mimi kwa mfano napata challenge kwamba nimeambiwa na Bwana Yesu nifanye kazi ya kuhubiri Injili, nimeambiwa nifundishe, nimeambiwa niende kwenye redio zote katika taifa la Tanzania. Na kama ulinisikiliza mwezi uliopita nilikwambia kwamba gharama nzima ya kwenda katika redio zote katika taifa la Tanzania ni milioni 21 kila mwezi. Sasa mimi naipata wapi? Sina biashara ambayo naifanya kwa ajili ya kuleta hiyo fedha. Maana yake ni kwamba Kristo kupitia nguvu zake na uwezo wake ndio atakayenipatia hizo fedha. Lakini hizo fedha zitafikaje mikononi mwa Huruma Gadi? Hizo fedha zitakuja kupitia katika mikono ya watu. Mikono ya watu na kina nani? Ni kama wewe na watu wengine ambao wananisikiliza. Sasa changamoto inakuja hapa. Unawezaje basi ukawahamasisha watu ama ukawashirikisha watu washiriki katika kazi ya Mungu wakati kuna matatizo mawili makubwa? Tatizo la kwanza, una watumishi ambao wamekuwa wanasema, tunasema nini, wana manipulate, wanachezea watu na nakosa neno sahihi, kwamba actually hela wanazozichukua kutoka kwa watu, moja, haziendi kwenye injili, mbili, hazifanyi kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. Sana sana zinatumika katika mambo ya ajabu ajabu, na wengine wanaidiwa vitu ambavyo havipo. Na kwa maana hiyo ni kwamba kama wamekuwa kama wamefanya nini? Nikisema kulaghaiwa inakuwa sio sawa sawa, lakini kwamba manipulation, sijui neno lake la Kiswahili, lakini kwamba kutoa kwao kunatokana na kwamba either wamepigwa shinikizo ama wamechezea, nakosa maneno ya kusema, lakini nadhani unanielewa. Lakini pia kwa upande mwingine una Wakristo ambao swala zima la kutoa wanachukia. Hawataki kabisa kusikia. Yaani hawataki kabisa. Yuko radhi umuombe hela ya pombe atakupa, na ni Mkristo, kuliko achukue hela yake akaitoa kwenye kazi ya Mungu. Yuko radhi achukue hela yake akachangie harusi, akachangie kitchen party, akachangie sherehe ya ubarikio, sherehe ya ubatizo, lakini kuliko kwenda kutoa hela kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na wengine wanatoa kwa majivuno, kujionyesha kwamba wana uwezo, wana nguvu. Okay, kwa nini majivuno hayo na makidai hayo usionyeshe katika ufalme wa Mungu? Kwa hiyo ninapokuja kama Huruma Gadi hapa nataka kusema kwamba okay jamani, nawaalika watu muweze kutoa na kuchangia gharama za injili kwa maana kwa njia ya redio, inakuwa ngumu kwangu. Kwa sababu mmoja wengine anasema kwamba huyu jamaa anataka hela. Ngoja nikwambie. Kipindi ambacho mke wangu anakosa usingizi ni kipindi hichi. Yaani ikishafika wakati nawaambia kwamba watu waweze kutoa kwa ajili ya kuchangia injili, anajisikia vibaya, anasema watu watasema unataka hela watu. Na sasa nitafanyaje? Na Bwana Yesu ameniagiza. Mimi kimsingi kabisa natamani kama nisingewashirikisha watu kabisa, ni waache wakae hivyo hivyo. Lakini siku moja Mungu aliniuliza, unapowanyima watu fursa ya kutoa unawafanyia nini? Kwa nini unawanyima watu fursa ya kudhihirisha baraka ambayo nimewapa? Kwa nini unawanyima watu fursa ya kudhihirisha nguvu yangu ya kupata utajiri, ya kustawi ambayo iko ndani mwao? Kwa hiyo inaleta shida. Kwa hiyo siku nyingine nikamwambia Bwana Yesu, mimi sitakwenda kuongea na watu habari ya watu kutoa kusapoti kazi. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia watu wameshavurugwa sana kwenye habari ya maeneo ya matoleo. Watu wanasumbuliwa mno. Akasema wewe usipoenda kuwafundisha watu kutoa kwa usahihi katika ufalme wangu, unadhani wewe uone kwamba wataendelea kurubuniwa? Uone kwamba matoleo yatakuwa ni wanatoa kwa sababu wamerubuniwa na sio kwa sababu wamepata uelewa? Watajuaje ipi ni kweli bila na wewe kwenda kufundisha? Nenda kafundishe. Alafu na hao wengine wanaofanya, watu wataanza kuona kipi ni kweli na kipi ambacho si kweli. Kwa hiyo Paulo naye anavyoanza kuzungumzia habari ya matoleo hapa inabidi ajihami kidogo. Anasema sio kwa sababu na mahitaji. Kwa sababu anajua moyo wa mwanadamu. Ikishafika kwenye kumtolea Mungu ni shida. Kuna watu wengine mnanisikiliza Kila mwezi mnanunua viatu vipya, mnanunua gauni jipya, mnanunua shati jipya, mnanunua suruali jipya. Huoni shida, na nyingine hata uvai. Lakini ukiambiwa uchukue shilingi 15,000 ama shilingi 20,000 kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu, hela ambayo inaenda kugusa nafsi, kuzuia nafsi isiungue milele jehanamu, unaona ngumu. Sasa tuyaache hayo. Kwa ule mstari wa 13 kama tulivyoona, nitaenda kusoma kwenye Biblia ya Habari Njema. Na sasa mwalimu, mbona unapiga piga nyundo? Napiga nyundo. Unajua kwa nini napiga nyundo? Namuunga Paulo mkono, na pia tumefika mwisho wa mwezi, unasemaje hapo? Tunahitaji hela ya redio. Tabasamu. Okay, mstari wa 13 kwenye Biblia Habari Njema, Paulo anasema hivi: naweza kuikabili kila hali kwani Kristo hunipa nguvu. Naweza kuikabili kila hali kwani Kristo hunipa nguvu. Nakumbuka anazungumzia nini? Maudhui mazima, context nzima hapa anazungumzia habari ya mahitaji. Kwa hiyo anasema naweza kuikabili kila hali kwani Kristo hunipa nguvu. Naweza kukabili kila hali kwani Kristo hunipa nguvu. Tuko sawa sawa rafiki? Sasa hii nguvu inatendaje kazi? Nataka tufunge safari twende kwenye Wakolosai. Wakolosai mlango wa kwanza, na ukisoma ule mstari nitasoma mstari wa 28 hadi wa 29, alikuwa anazungumzia habari za Kristo, siri ya Kristo ndani ya watakatifu. Alafu mstari wa 28 anasema ambaye, yani Kristo, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimuonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Sasa ule mstari wa 29 nataka niusome kwenye Biblia Habari Njema. Mstari wa 29 nataka nisome katika Biblia Habari Njema. Sikia Biblia Habari Njema anasema hivi, anasema kwa madhumuni hayo ya nini? Ya kumhubiri Kristo na ya kumfundisha kila mtu. Sijui kama unaona hiyo kitu. Kwa habari ya ngoja nirudi hapa nyuma kidogo. Mstari wa 28 na 29, ngoja nisome kwenye Biblia Habari Njema. Anasema hivi, sikiliza anavyosema. Anasema kwa sababu hiyo tunamhubiri Kristo kwa watu wote, moja hiyo, tunawaonya na kuwafundisha wote kwa hekima yote, ili tuweze kumleta kila mmoja mbele ya Mungu akiwa amekomaa katika kuungana na Kristo. Kwa hiyo Paulo anasema tunafanya kazi mbili. Moja, tunamhubiri Kristo, alafu mbili, tunawafundisha watu ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa rafiki, nikuulize swali, wapi umesikia hiyo hoja? Hiyo hoja umeisikia katika vipindi vya Neema na Kweli. Ndio maana kila mwanzo tunapoanza kufundisha, tunapoanza kipindi, lazima nikueleze kwamba lengo la vipindi vya Neema na Kweli ni kujenga na kuimarisha imani yako ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo tunafanya mambo mawili, na kule mwisho wa kipindi huwa tunatoa fursa ya watu kutoa maisha kwa Yesu. Kwa hiyo maana yake tunamhubiri Yesu, lakini na kwa wale ambao wamekwisha kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, tunawafundisha ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Si huduma zinazofanya kazi hiyo, hizo mbili, moja kuhubiri injili na kufundisha watu waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, zinahitaji support yako, zinahitaji sadaka yako ya upendo. Huko ndiko ambako unatakiwa upeleke matoleo yako. Huko ndiko ambako unatakiwa upeleke nguvu zako ili kuhakikisha kwamba habari njema ya Kristo na kwamba watu kumjua Kristo na kufikiri na kuzungumza na kutenda kama Kristo wanafikiwa na hayo mafundisho. Sasa sijui sasa hivi unapeleka wapi? Sisemi usipeleke sehemu nyingine, ila anasema hakikisha na huku. Maana yake nisije nikarukiwa hapa na wataalamu. Okay, mstari wa 28 na 29 anasema kwa sababu hiyo tunamhubiri Kristo kwa watu wote, tunawaonya na kuwafundisha wote kwa hekima yote, ili tuweze kumleta kila mmoja mbele ya Kristo akiwa amekomaa katika kuungana na Kristo. Mstari wa 29, na kwa madhumuni hayo ya nini? Ya kuhubiri na kufundisha. Na kwa madhumuni hayo mimi nafanya kazi na kujitahidi nikitumia nguvu kuu ya Kristo ifanyayo kazi ndani yangu. Sasa watu wengine wanasemaga, mwalimu, tunataka kutembea kwenye power kama unavyotembea. Siri ni hii hapa: mhubiri Kristo, fundisha watu wakue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Then Kristo aliyoko ndani mwako ataachilia hiyo nguvu, nguvu kuu ianze kutenda kazi kupitia wewe. Hiyo ndio dawa yake. Hii nguvu haitendi kazi kwa sababu umefunga, kwa sababu umekaa milimani, kwa sababu umekesha, kwa sababu no. Inafanya kazi kwa sababu ya Kristo aliyoko ndani mwako. Pale utakapochukua hatua ukaanza kumhubiri Kristo na utakapoanza kufundisha watu ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, hii nguvu inaanza kutenda kazi automatically. Wale walioko karibu na mimi na wanaonizunguka wanaonifahamu, situmii msuli mimi power ya Mungu kudhihirika.
Sihitaji kukaa na njaa wiki 5, 6, miezi 21 natafuta nguvu. No, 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 I have it, ninayo. Kama vile ambavyo na wewe unayo. Tofauti ni kwamba mimi nimechukua hatua ya kumhubiri Kristo na kuwafundisha watu wafikiri, kuzungumza na kutenda kama Kristo. Na wewe utakapochukua hatua hiyo hiyo itasababisha hiyo nguvu ianze kufanya kazi. Sasa kumbuka, nitasoma mstari wa 29, anasema kwa madhumuni hayo mimi nafanya kazi na kujitahidi nikitumia nguvu kuu ya Kristo ifanyayo kazi ndani yangu. Kwa hiyo ni nguvu hii kuu ya Kristo ndio Paulo alikuwa anaitegemea katika kukutana na mahitaji yake. Na anasema nayaweza yote katika Kristo anayenipa nguvu. Nguvu gani? Hii nguvu kuu ya Kristo ndio ilikuwa ikitenda kazi katika maisha ya Paulo, katika uchumi wa Paulo. Ilikuwa inatendaje kazi? Ngoja nikuonyeshe inavyotenda kazi. Twende kwenye actually ukisoma kwenye Matendo ya Mitume, muda tu hautaniruhusu, lakini ukisoma kwenye Matendo ya Mitume, ama ngoja tukasome kidogo Matendo ya Mitume kidogo, Matendo ya Mitume mlango wa 28 mistari ile ya mwisho. Matendo ya Mitume mlango wa 28, alafu nitasoma mistari ile mstari wa 30. Anasema akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake. Kumbuka alikuwa ni mfungwa hapa. Akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga, akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea. Anasema akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu. Na in fact ukisoma historia hapa, kuna wakati mmoja mfalme alikuwa anamuitaita akitegemea kupata kitu kidogo kutoka kwa Paulo. Kwa nini? Kwa sababu Paulo alikuwa loaded. Kwa iliwezekanaje Paulo akawa na utoshelevu? Yeye ni mfungwa hapa, lakini anakaa kwenye nyumba yake mwenyewe. Anapokea watu wengi, anaweza kuwahudumia watu wengi. Ni kwa sababu ya nguvu kuu ya Kristo iliyokuwa ikitenda kazi katika uchumi wake. Sasa nikuulize na wewe rafiki, je, umeanza kuiruhusu hiyo nguvu kuu ya Kristo kutenda kazi katika uchumi wako? Unasema mwalimu, nairuhusuje? Simple. Ninapohubiri habari za Kristo na kuwafundisha watu ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, nguvu kuu ya Kristo iliyoko ndani mwangu inaanza kutenda kazi ili kuniwezesha kufanya kazi hiyo. Otherwise wewe unanisikiza kila siku na kufundisha rafiki. Nawezaje kuwa na vitu vipya kila siku nazungumza na wewe haviishi, kila siku nazungumza na wewe, na tunapofikia mwisho wa kipindi sio kwa sababu vimeisha, ni kwa sababu muda umeisha. Na wengine wanafahamu nikiwa na semina nikienda mahali, kuna sehemu nyingine wanaenda naanza kufundisha saa 3 asubuhi, tunafundishana mpaka saa 7, tunaenda kula chakula, tunarudi saa 8, tunafundishana mpaka saa 1 usiku. Nawezaje kila siku, siku 10, siku 14 mfululizo? Nawezaje hicho kitu? Ni kwa sababu ya Kristo aliyoko ndani mwangu, ndiye anayeachilia nguvu, ndiye anayeachilia hizi funuo, ndiye anayenitia nguvu niweze kufanya hii kazi. Kwa kama hivyo ndivyo ninavyofanya katika kufundisha, kwa kutegemea nguvu kuu ya Kristo inaniwezesha kufanya hiyo kazi. Vipi kwenye eneo lako la fedha na uchumi? Ndio hicho ambacho Paulo anazungumza hapo. Angalia ule mstari wa 15. Anasema nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi wa Filipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. 16. Kwa kuwa hata huko Tesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali natamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. 18. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa na atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina. Kwa hiyo Paulo anasema nini? Anasema kwamba ninyi watu wa Filipi mmefungua akaunti na mimi ya kutoa na kupokea. Kumbuka akaunti yako ya benki unafanya nini? Kazi yake ni unaweka alafu unatoa, si ndio? Hauendi kutoa alafu ndo uweke. Anasema unaweka kwanza alafu baadaye ndo unakuja kutoa. Kwa hiyo na mstari wa 15 anasema habari ya kutoa na kupokea. Kwa nini kutoa kwanza? Kutoa, ukisoma Matendo ya Mitume 20:35, Bwana Yesu anasema ni baraka zaidi kutoa kuliko kupokea. Kwa nini? Kwa sababu unapotoa, moja, unaonyesha kwamba unathibitisha kwa vitendo kwamba unaamini kuwa kweli wewe umebarikiwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaachilia nguvu ya baraka, nguvu ya ufufuo, nguvu ya Kristo iliyoko ndani mwako ianze kutenda kazi katika uchumi wako. Mbili, unathibitisha kwamba kweli wewe umeitwa kuwa baraka.
Kwa sababu wewe ulibarikiwa ili uwe baraka. Na unapoanza kuishi na kutenda kazi sawasawa na vile ambavyo Mungu alikusudia, maana yake ni kwamba umeachilia imani yako, na imani ndio inayoruhusu ufalme wa Mungu utende kazi kwa niaba yako. Sasa nikakuuliza kipindi kilichopita, wewe umefungua akaunti na nani? Na angalia Paulo anachokizungumza hapa. Anasema hawa watu wa Macedonia, anawaambia, sorry, wa Filipi, anasema Mungu wangu, angalia mstari wa 19. Na kwa nini anasema na? Na inafuatia kile alichokisema kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Kwamba mstari wa 15 anasema hawa kwa kuwa wamefungua account na huduma ya Paulo ya kutoa na kupokea, kwa kuwa wanasupport injili ya Kristo, kwa kuwa wanasupport watu kufanywa kuwa wanafunzi, kama tulivyoona kwenye Wakolosai 1:28, anasema basi Mungu anawajibika kuwajaza kila kitu mnachokihitaji sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Na sasa watu wengi sana wanapenda mstari wa Filipi 4:19, na Mungu wangu hii nasema na, maana lazima wewe umesoma kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 19 hapa. Kwa hiyo anasema ukiwa umeshafungua account kwamba unasupport kazi, unasupport injili ya kwamba moja, watu wanahubiriwa habari za Kristo, na mbili, watu wanafundishwa kufika katika kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Utakapokuwa umepata huduma ya namna hiyo, kazi ya namna hiyo ukawa unaisupport, basi anasema Mungu wangu anawajibika. Anasema na angalia Paulo anavyosema, hajasema na nitamuomba Mungu, hajasema hivyo. Angalia anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Na Mungu wangu, maana yake ni kwamba ana uhakika. Kama vile ambavyo na mimi nina uhakika. Ndio maana nawaambia, na neka challenge watu wote ambao mmefanyaga maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na mkaendelea, sio ya kubipu. No, ambao ulijicommit. Kuna mwingine anasema labda mimi 10,000, mwingine akasema mimi 5,000, mwingine akasema mimi 20,000, mwingine akasema 50,000. Kama ulifanya hiyo kazi, ulifanya maamuzi ya dhati kabisa, na kuhakikishia utakuwa una ushuhuda, unafahamu maisha yako yamekuwa tofauti kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ulivyoamua kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ukaamua kwa matoleo yako nafsi za watu zifikiwe, wafikiwe na habari njema ya Kristo, watu wafundishwe ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, automatically Mungu na serikali yake akaanza kuwajibika kukuhudumia. Ulipoacha nayo inakata. Kwa nini inakata? Sio kwa sababu Mungu hataki kukupa, sababu umeondoa imani yako kazini ya kupokelea nini hiyo supply inayotoka kwa Mungu. Kumbuka Mungu hawezi kufanya kitu chochote isipokuwa kupitia imani yako. Kwa hiyo unapotoa, maana yake ni kwamba hauna hofu. Kinachokuzuia usitoe ni kwa sababu una hofu kwamba unaona ulichonacho ni kichache, hakitoshi. Na Biblia inasema ukiona haitoshi, basi anasema hata hicho kidogo ulichonacho kinaondoka. Kwa hiyo nikuulize wewe unanisikiliza rafiki, ambaye unasikiliza vipindi vya Neema na Kweli kila siku, unasikiliza mafundisho ya Kristo kila siku na umekuwa na kupiga hatua. Je, umeshafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli? Je, umekwisha kufungua akaunti ya vipindi vya Neema na Kweli? Ili Wafilipi 4:19, na amesema na Mungu wangu, ili Mungu wangu, ili Mungu muumba wa mbingu na nchi aanze kukujaza kila kitu unachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Je, umeshafungua hiyo akaunti? Na kama hujafungua hiyo akaunti, kwa nini hujafungua hiyo akaunti wakati Mungu anataka kukuhudumia? Kwa nini hujafungua hiyo akaunti? Kinachokuzuia nini? Kinachokuzuia, nitakwambia kinachokuzuia. Anayekuzuia ni Ibilisi. Amekudanganya kwamba fedha ulionayo haitoshi. Na mbili, amekwambia Huruma Gadi anataka kula hela yako. Pamoja na kwamba Huruma Gadi anakufundisha na kukuhudumia kila siku, pamoja na kwamba hela anayoitaka sio kwa ajili ya matumizi ya Huruma Gadi, hela anayoitaka ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba injili inaendelea kusambaa kwa njia ya redio. Kwa hiyo umemsikiliza muda mrefu sana ukashindwa kuchukua hatua. Kwa hiyo moja, Ibilisi amekudanganya, lakini mbili, amekuingizia hofu. Na tatu, amekutengenezea picha ya uongo kwenye akili yako, akakuonyesha kuwa haitoshi, ulichonacho hakitoshi, na huo ni uongo. Maana Biblia inasema aliye na kitu atazidishiwa tele. Kwa hiyo ukianza kuamini kwamba ulichonacho kinatosha mikononi mwa Mungu, ukaanza kutoa hicho kiasi, ukafungua akaunti kwa ajili ya kusapoti injili ya vipindi vya Neema na Kweli, maana yake ni kwamba Wafilipi 4:19 automatically inaanza kufanya kazi kivipi? Ile nguvu ya Kristo iliyoko ndani mwako, nguvu ya Kristo sawa sawa na Kumbukumbu la Torati 8:18 inaanza kutenda kazi na kufanya nini? Na kukutana na mahitaji yako yote. Sio ombi. Hicho ndicho ambacho Mungu amesema. Wala hatuhitaji kuomba kwenye hili. Wala uhitaji kuomba rafiki. Wewe unachohitaji ni kufanya maamuzi.
Kwamba Mungu, nafanya maamuzi leo hii, nitafungua akaunti na vipindi vya Neema na Kweli, nitasapoti kazi yako, watu wahubiriwe injili ya Kristo na wafundishwe katika chuo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Nami ninajua na ninatarajia kwamba wewe utashughulika na mahitaji yangu yote sawa sawa na Wafilipi 4:19. Haya ndio makubaliano ambayo Mungu anataka tuingie mimi na wewe. Try, mjaribu uone. Katika Malaki 3 anasema nijaribuni muone kama sitafungu. Mjaribu, mwambie Mungu nataka kikao hapa. Nimechoka kila siku nahangaika na bili hapa. Leo hii nataka nifanye maamuzi. Nitashughulika na kazi yako na wewe shughulika na mahitaji yangu. Alafu uone kama ni mwaminifu ama sio mwaminifu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Popote pale ulipo.